Sisi kama wanachama yametolewa na wenzetu. Mimi labda nakuja kuweka nyama ndogo tu. Unajua katika kipindi hiki tumekuwa kama tunataka kuvurugana wenyewe kwa wenyewe. Mimi niwaombe tu wana Simba wenzangu, hiki ni kipindi cha kutuliza akili zetu. Tusikubali kugawanywa. Na inavyoonekana sasa hivi tumetaka kutulia, lakini kuna migogoro inaanza tena kuja pembeni na nini, ili tuweze kuja kufarakana. Twende na ile msemo wetu wa nguvu moja. Tushirikiane. Yaliyotokea yametokea. Hakuna mtu tena ambaye hajui wapi tulipofikia mpaka sasa hivi. Lakini hatuwezi kufanya maamuzi kwa kupiga kelele. Taratibu zipo, katiba ipo, viongozi wapo, namna ya kukutana na kuzungumza, kuweza kurekebishana, hivi vitu vyote vipo. Lakini leo tumekaa tunaanza kutafuta namna ya kunyosheana vidole kwamba we mbaya, yule mzuri, tunamwambia mtu wa nje, mwisho wake atakuwa nini? Tunatakiwa sisi wenyewe tukae chini kwa nguvu moja tuliokuwa nayo, tutulize akili zetu, tuijenge Simba yetu, tuangalie viongozi. Najua wamekaa, taarifa tunazo, viongozi wamekaa na wametathmini pale tulipofikia, tunakotakiwa kwenda. Sisi kama wanachama tunatakiwa tuwasikilize, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza. Jua kipindi hiki watu tunatakiwa tutumie sana akili ya kukutulia, lakini kama tutakuwa tunapiga kelele, kila mtu atatuona hatuna akili. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba nchi nzima, yani utulivu ndio kitu cha kwanza, na jambo alilofanya mwenyekiti wetu wa bodi jana kwa kutoa ule waraka wake, kwa kusema kweli nimepitia watu wawili watatu, kila mtu anasema sasa na mimi nimeridhika, nimetulia, nasubiri tamko lingine la viongozi. Ni jambo zuri sana. Kukaa kimya itazidi kutufanya na sisi tuvurugwe, lakini tunaomba wakae chini, watamke, watuambie mambo ambayo sisi yatatupa faraja. Maana kwa namna moja au nyingine kwa sasa hivi tulichanganyikiwa kidogo. Lakini sasa kutokana na hayo tusije tukajichanganya wenyewe kwa kupishana na maneno mazito, kwa kutupiana lawama kwa viongozi. Hii sidhani kama itatusaidia. Hata ukiangalia kwamba tunasema kama hii ni sinema inavyoenda, mwisho wake atakuwa nini? Mwisho ni kwamba lazima tukae chini sisi kama sisi. Basi tutumie nafasi zetu tulizokuwa nazo kutuliza hii hali iliyokuwepo. Tutumie akili zetu tulizokuwa nazo tulizopewa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kutuliza hali hii ambayo sasa hivi tunakabiliana nayo, na tuache kusikiliza mwingine anasema nini. Maana sasa hivi sisi tunavurugana, wenzetu wengine wanafurahi. Maana tunashindwa sasa kushikamana pale tunapotakiwa kushikamana. Tunashindwa kufikiria sasa hivi usajili utakuwaje. Hakuna mtu anafikiria kwamba labda tuende vipi au tuipange timu ikae vipi. Hakuna. Kila mtu anafikiria fulani kanisema hivi, fulani kanisema hivi. Tutafika wapi? Kwa mimi nawaomba wana Simba wenzangu nchi nzima tutulie, tuwape nafasi viongozi wafanye lile linalowezekana ili tuendelee kupata furaha. Maana sisi wengine tunataka furaha tu. Timu icheze, tushinde, basi ndio furaha zetu. Asanteni sana.